Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa juma la kwanza baada ya kuzaliwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu ajalie yazaliwe zaidi na zaidi mapenzi yake katika nyoyo zetu, mapenzi yake katika matendo yetu, mapenzi yake katika mazungumzo yetu, mapenzi yake katika kuamiliana kwetu, mapenzi yake katika kufikiria kwetu, mapenzi yake katika kila mambo yanayofungamana katika maisha yetu. Tuishi hali ya kuwa twampenda, tufe hali ya kuwa twampenda, tufufuliwe katika pote wanalompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Amin, amin, amin. Khutba yangu ya leo tutazungumzia mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bado ndugu zangu, twaendelea na munasaba wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wamezoea Waislamu kwa mnasaba kama hunu, ili maudhui ya tatarraq fil janabi sharif, kuzungumzia upande unaomuhusu yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Labda tuweke suala, kwa nini mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Suala ya kwanza, kwa nini tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Suala ya pili, ni namna gani kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu hatutaki tuwe twadai twapenda, kumbe na tuko mbali na yale madai tunayoyadai. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Twaweza kusema hubu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam juz'un min ad-din, ni katika dini, bali twaweza kusema ni dini yote. Dini yote ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ikiwa imani haikamiliki mpaka iwe kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mapenzi yake kwako wewe yatashinda mapenzi yako wewe kujipendea nafsi yako. Hakuna mwanadamu ala wajhi al-ardhi, katika ardhi hii tunaishi, ila apenda kuweko kwake, apenda kubaki kwake, apenda kuendelea kwake. Hakuna, hajaumba Mwenyezi Mungu binadamu asopenda kubaki, wala istimraru wujudihi, kuwa aendelee yuko, wala kubaki kuwa yuko. Haya mapenzi haya yote ni kujipendelea nafsi yake yeye. Lakini mapenzi haya ambayo yamewekwa ni kimaumbile, yatakiwa na mapenzi ambayo kwamba yatakuwa wewe ni ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yawe ni ulawia, ni first priority kushinda mapenzi haya. Na ndipo Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wakati alipoelezea ukweli kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la anta ya Rasulullah, wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ahabbu ilayya min kulli shay illa nafsi allati baina jambayya, na kupenda kushinda kila kitu ila nafsi yangu iliyoko baina mbavu zangu, hii naipenda zaidi kushinda wewe. Ukweli, ukweli, mimi nakupenda wewe sana, na hakuna kitu ambacho kwamba naweza kusema hichi nakipenda kukushinda wewe, hakuna, ni urongo. Lakini ukweli ulioko zaidi ni kwamba nafsi yangu naipenda zaidi kukushinda wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akanena maneno yake mashuhuri, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu. Kwa maana haiwezekani wewe kuambiwa ni mu'minan kamilan, huwezi kuitwa ni muumini kisawasawa. Imani ina misdakia, imani ina kitu ambacho kwamba ni lazima kiapie katika matendo yako, kiapie katika maneno yako, kiapie katika movement zako, ndio twaweza kusema wewe unayo imani. Sasa haiwezi hii imani yako kukamilika ukaambiwa wewe una imani kamili, hata akuna, mpaka mimi niwe ahabba ilaihi, napendekeza zaidi kwa ule mumin, min nafsihi, kushinda nafsi yake, wa waladihi, kushinda mtoto wake, wa walidihi, kushinda wazee wake, wanasi ajma'in, na yoyote mwingine asokuwa hao. Ndio hapo itakuwa imani imekamilika. Hii imani huzidi na kupungua, na kuzidi kwake ni kuzidi katika kila ukizidi katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wajizidishia percentage ya kuonesha kuwa wewe wampenda huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Ni lazima tukubali bila ya kuwa tutataraddad ya kwamba haiwezi na haitowezekana kusema mmoja wetu kwamba mimi imani yangu imekamilika, ila angalie, je, mtume ni kipenzi chake zaidi? Kiko anachokipenda zaidi ya maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Tunapozungumzia kuwa mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo dini yote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tuingie katika dini wazima wazima, kwa maana hufai kuingia nusu nusu wala robo robo wala kipimo chochote hakitokubalika ile ukiingia ndani ya dini mzima mzima, kwa maana ukawa utayafuata kila maamrisho yanayoamrishwa katika dini, ikawa wewe utayaweka mbele, na kila makatazo yaliyokatazwa katika dini wewe utayakataa mara moja bila kufikiria. Kwa nini ikawa mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika dini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye binadamu peke yake ameweza kufikia malengo aliyoyapanga Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ayafikie malengo kama hayo. Yoyote anayedai madai aina yoyote kwamba mimi malengo yangu ni kadhaa, ikiwa hatoyafikia kwa namna yale malengo yatakiwavyo, tutamwambia bado hujafikia. Sisi wanadamu tumeumbwa malengo tufikie katika lengo ni kuweza kufikia kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba hatofikia kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu 100% hajafikia lile lengo, na hajatokea mwanadamu aloweza kufikia 100% katika yale malengo aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ila Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa yeye ameweza kufikia, ni sisi kuangalia amefikia namna gani, ameweza kutumia njia gani mpaka akafikia, ili na sisi tupite ile njia alofikia yeye na sisi tuweze kufika. Wakati wewe umeplan kusafiri au kufanya kazi fulani au kufanya biashara fulani au kufanya jambo fulani, mara nyingi mwenye akili ni yule ambaye kwamba atasoma wale ambao kwamba waliwahi kufanya kama lile atakalo yeye kufanya, walikuwa successful kwa njia gani, kwa namna gani, walipitia njia gani, na aliyofeli alifeli kwa namna gani, ili yule alofaulu aweze kufuata ndia ya aliyopitia yeye na yeye apate kufaulu, na yule alofeli aweze kuzikimbia zile njia ili kuepuka kutofeli. Kwa hiyo ikiwa tukubaliana kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye peke yake aliweza kuyafikia malengo aliyoyataka Mola wake, na sisi tunataka kuyafikia malengo ayatakao Mola wetu kwetu sisi, ni kuangalia ni njia gani ambazo kwamba yeye amepitia na sisi tuzipitie. Na Mwenyezi Mungu akatusahilishia akatwambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Ukitaka kukopi, kopi hapa. Na tuliwahi kuzungumzia kwamba subhanallah, Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe alomuumba ila alimpa tabia yake maalumu. Waswahili Binadamu ndio husema tabia haina dawa, lakini tabia ya wanyama ndio haina dawa, lakini ya mwanadamu hajaumbwa na tabia fulani kwamba hawezi kuiata. Wa ila mwenye kuzungumza neno kama hili amsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hungeambiwa wewe hata kitu fulani na kuwa tabia yako alokuumba Mwenyezi Mungu huwezi kuiata, ni kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tabia ya kiwanyama haina dawa, hata ukamfundisha iye, siku ya siku atadhihirisha tabia yake. Na tukatoa ushahidi ya kuwa kuna mfalme alipinga maneno kama haya, akasema mimi nina paka, nimemfundisha tabia hendi, hajawahi hata siku moja kuonesha tabia ya kipaka. Shekhe akamwambia, nataka unipe ahadi, guarantee kwamba tukidhihirisha tabia ya kipaka hutolalamika. Akamwambia sawa, kwa sharti hutonifanya lolote, sitokufanya lolote, nataka ualike wale viongozi wako chakula Ijumaa ijayo, baada ya Ijumaa iwe kwako. Mfalme akamwambia tayari, paka mmemlea mimi kuanzia kijana, mmemfundisha kila kitu, ana heshima, kaa kaa, nenda nenda, lala lala. Toba. Shekhe kumaliza khutba, ametoka, amekwenda kwenye karamu, kumetandikwa kwa mfalme, watu wameketi, mfalme ameketi na paka wake, shekhe akaketi opposite na mfalme, wanaangaliana. Watu wote wameshaketi, kumetandikwa chakula, kila aina ya chakula, manyama, masamaki, usiulize tena kwa mfalme. Shekhe katia mkono kwenye juba, anakijipanya kidogo akakitoa. Paka uketizie na mfalme kumuona panya, mesahau kuna mfalme, kuna heshima, kuna adabu, mbio amkimbilia. Shekhe akakirusha kipanya kwenye meza pale, watu wapelekane mbio, chafua chafua meza, hakuna tena cha kulika. Kamwambia, si nilikwambia tabia ya kiwanyama Mwenyezi Mungu ameiweka ni mnyama lazima adhihirishe tabia yake. Mama utakavyokumfundisha wewe, lakini iko siku atadhihirisha ile tabia ya kiunyama, kwa sababu ile ni tabia haina dawa. Lakini wewe tabia ya kimwanadamu umewekwa, wewe umeumbwa huna tabia, huna muyulat, huna kitu ambacho kwamba ni lazima uwe hivi. Ndio ukaambiwa sasa kwamba wewe umeumbwa ni karatasi nyeupe. Sasa karatasi kama hii ni utakopi wapi? Lakad kana lakum fi rasulillahi uswa. Wewe kopi hapa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi utaambiwa kopi kwake na wewe tayari huwezi kumwambia mtu bwana, hebu nikopie na mimi hiyo darasa na memori yako iko fuli, tutakwambia futa ndo tuweze kuwekea. Kwa hiyo wewe, sisi wanadamu memori zetu ni empty. Tuzijaze nini? Tuzijaze sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzijaze mienendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi zote huwa ni rahisi kujaza ikiwa tuna mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila ni tabu kuweza kukopi kitu ikiwa hukipendi. Leo wale vijana tuonao wanyoao viduku, wanyoao sijui sampuli kadhaa, wafanyao matatu, wavao zipuli, wavao mikufu, wasokao nyee, yote wayafanye yale ni mapenzi kwa kumpenda yule atakayekuigiza apate kuitwa kama yeye. Leo fulani ameweka ndevu na sisi tutaweka ndevu. Kesho akinyoa na sisi tutanyoa. Leo amevaa kofia kaiweka upande hunu na sisi tutaweka upande hunu. Leo huweka kwa nyuma na yote ni mapenzi tu yalowafanya waweze kukopi. Kwa nini mimi na wewe Muislamu tushindwe kukopi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kumekosekana kitu gani? Kumekosekana mapenzi ya ukweli. Lakini tungekuwa tunayo mapenzi ni rahisi. Ukawe wajiona waishi ni rajulun muhammadiyun, mtu waishi kimtume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yako yatabikiana na maelezo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matendo yako yatabikiana na maelezo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutazama kwako yatabikiana na alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusikia kwako, kutoa kwako, kupokea kwako, kupenda kwako, kutukia kwako.
Kwa nini? Kwa sababu sisi tumetakiwa tumuigize yeye, ndiye kiumbe peke yake tulioambiwa twafaa kumuigiza katika kila jambo lake, ila tulokatazwa tu. Kuna mambo tumekatazwa tusimuigize. Kwa mfano, hizi zaitwa khasais, ni mambo ni special kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alwisal, kufunga siku mbili continuously, hatufai. Mimi nampenda sana Mtume, nitaka mfungie kama yeye, haifai. Kadhalika kuoa wake zaidi ya wanne haifai. Sisi tumeambiwa mwisho ni wanne. Na hapa tunataka tujue sisi tuna opportunity katika kuoa kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume hafai kuongeza zaidi ya wale tisa. La yahillu laka nisau min ba'd, hufai tena baada ya hao tisa kuoa mwanamke mwingine, wala antatabadala, wala hata kubadilisha ukanena sintisia, huyu mmoja naende na maji ta replace. Ni hao hao tisia tosha. Lakini wewe waweza kuoa wanne leo, piga talaka wote wanne, zengea tena wanne, piga talaka. Sijakwambia fanya hivyo, lakini sharia ya kuruhusu. Ingawa tutakwambia huna ubinadamu, lakini wewe waweza kuoa mwezi mmoja wanawake 100, si upate hawakuolewa, lakini yafaa. Sasa kubaki na wake tisia, haya hizi ni khasaisi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuingia msikitini na janaba ni khasais. La uhillu lijunubin almasjida illa ana wa fi riwayati illa ana wa Ali. Msikitini haikuruhusiwi kwa mwenye janaba kuketi msikitini, na hata kama ameketi itikafu ukipatikana na janaba nenda kaoge. Hata wanazuoni wakatuambia kwamba katika jambo ambalo kwamba halikatishi itikafu, yani lau kanena nimeweka nadhiri mimi kuketi itikafu mwezi mzima kamili ndani ya msikiti, hufai kutoka ila kwa dharura. Moja katika dharura ni janaba. Lakini sijui kuna mgonjwa atakwenda kumwangalia, kuna janaiza atakwenda kuzika, waate wengine, wewe bakia msikitini, hufai kutoka. Lakini kwa janaba wafaa kwenda ukaoge. Mathalan choni hakuna mahala pa kuoga, nenda kwako ukaoge, na haikatishi ile tatabu, kwa sababu hairuhusiwi kubakia msikitini ukiwa na janaba. Sasa yale mambo yalohusishwa haya hatufai kumfuata, lakini mingine yoyote, kila unapomfuata ndipo unapohakikisha kuwa wewe wampenda. Leo masikitiko, kwa nini vijana wa Kiislamu wataweza kuwa pia na wasokuwa na dini na wasokuwa na murua? Vijana wa Kiislamu utakuta wamevaa zipuli. Kitu gani kiwafikishe mpaka wafikie hadi namna hii? Ni kukosa kumuelewa kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miskini yeye aliletwa kwetu sisi atusomeshe, na yeye akatusomesha, lakini sisi hatutaki kumsoma yeye. Yeye amekuja kutusomesha na akatusomesha sallallahu alaihi wasallam, tumswalie Mtume. Lakini sisi hatutaki kumsoma yeye. Na ndio hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale waliokuwa wakimtukana alituambia kitu kimoja tu katika Qur'ani, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Hawakumjua ndio wakamtukana, hawakumjua ndio wakamvundia heshima. Na sisi hatujamjua ndio tusimfuate. Lakini yamjua Mtume wallahi hawezi kukalia mbali au kukalia nyuma au kuchelewa katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna raha katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini raha ya kitu chochote, mimi siku zote huwa nasema kitu hichi, hakuna shida, hakuna dhiki, hakuna tabu pamoja na kupenda kabisa. Mapenzi ndio msingi wa kila kitu. Umuonaye ametulia mahala popote kwa kukwambia bwana mimi nahisi raha, jua amependa. We mtukue mtu ambaye kwamba apenda shamba, mpeleke mji utakaye, atakwambia nirudishe shamba. Baba, huku raha, hakuna mambo kwa shakuni, hakuna mambo sijui kwenda kutafuta sima, sijui kwenda kutafuta chakula upike.
We utakula hapa raha mustarehe, mmekuweka hoteli 5 star mwanangu, kule kusikiza habari tina miembe raha. Amependa. Na wewe witiao kwenda kuwatembelea wazee wako shambani kule, ukakaa ukamwambia mzee, natamani nikae sana lakini unajua nimebanika kikazi. Hukubanika lolote, hukupendi. Utatoa kila sababu kwa sababu hukupendi. Mapenzi ndiyo msingi, na mapenzi ndiyo kitu peke yake ambacho kwamba ya'malul mustahil, yafanya kitu ambacho kwamba katika akili wakiona hakiwezekani, lakini mapenzi yakakiwezesha. Na masahaba hawakushinda kwa uhodari wa mpangilio, walishinda kwa ukweli wa mapenzi. Na ndio Aba Sufyan au Abu Sufyan akasema msemo wake maarufu, wallahi nimezunguka katika ufalume mwingi sana duniani. Abu Sufyan aelezea, na Abu Sufyan ni ashaddu nasi adawatan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni alikuwa adui number 1 kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini a'tarif, baadhi ya watu walikuwa wana insafi, hata mule mbaya akimpa ule ubaya wake, lakini na uzuri wake akielezea. Leo Muislamu kwa Muislamu mwendani wake hawezi kusema fulani labda mimi sijajua namna kwenda naye, labda mimi sijajua kuishi. Ule si binadamu, ule afadhali nyoka. Ukimuuliza hana zuri lolote, sidhani ule na ibilisi, afadhali ibilisi siku moja nga alifanya zuri. Subhanallah, hakuna sokosa mazuri. Hata ule bwana mmoja katika kuandika aliandika kwamba hakuna mwanadamu asokuwa na zuri, akaelezea hata Firauni watu ha? Firauni kanena naam. Firauni safari moja Haman, huyu ni prime minister wake, alimjia na pesa nyingi. Akamwambia Haman, hizo pesa zatoka wapi? Akasema nimewashika jamaa kodi. Akamwambia mimi ni Mungu, Mungu huwalisha waja wake au Mungu hutukua kwa waja wake? Waregeshe tena, tukua na hizi umregeshe au muongezee. Hata Firauni siku moja alifanya jambo zuri. Sema mimi ni si mimi nasema mimi ni Mungu. Sasa Mungu hatukui riziki kwa waja, Mungu huwaruzuku waja. Wewe uniletea mimi riziki za waja? Wapeleke, warudishie na wape na hizi zangu wapelekee uwape. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye kwamba hakosi. Lakini ikiwa wewe taswira yako wasawirisha kwamba huyu haiwezekani kabisa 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 kabisa, hii ni taswira tumeisawirisha mimi na wewe. Kwa hiyo kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo asli ya kuweza kufanya lolote. Na ajabu tukisema kwamba mahaba hufanya jambo ambalo kwamba ni mustahil, hakuna ambalo kwamba alokuja nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam hata moja ambalo ni zito, hakuna. Nitajie mmoja alokuja nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam ukaliona lapingana na kitabia ya mwanadamu, lapingana na kimaumbile ya mwanadamu, hakuna. Hajasema ni sunna kuweka ndevu kwa wanawake, ingekuwa shida. Hajasema wanaume tukate nshi. Hakuna hata moja ambalo kwamba ukiliona utasema lakini hapa baba Uislamu bwana hapa umetubana. Nafsi yako haijakundukiwa kwa ule umpendaye. Wewe nana aweza akakwambia jambo ukamwambia he wallah nana. Wewe huitwa HB, he wallah bibi. Sawa, kuna wakati na wakati mwingi tunatakiwa tuwe he wallah bibi, ingawa yeo kinyume. Ni nadira kumpata mume humsikiliza mkewe hata katika mambo ambayo kwamba ni muhimu amsikilize. Sababu sisi tumesomeshewa aya arrijalu qawwamuna, tukaambiwa yeye mume siku zote ataka asisikilize. Qawwamuna ni mwenye kumsimamia. Wewe mwenye kumsimamia tu, ataka kusaidiwa hili msaidie, ataka kubebewa hichi mbebee, atakiwa Kupelekewa hichi mpelekee, lakini hujaambiwa kwamba wewe mtolee sauti kali, mtolee Bali wanawake haitakiwi haswa kutolewa sauti kali, haipendezi. Na yeye akiwa mkali yatakiwa tumsikilize. Katika kitu kilioko kwa wanawake, wanawake wakikasirika hupenda kuzungumza. Mwanamke hawezi kustahamili akiwa na jambo. Wewe mume ukimwona mkeo umekuwa mkali, wewe legeza shingo, pole, mimi ndo nimekukosea, naomba unisamehe, nimetubia kwa Mola wangu, sitorudia tena. Hata kama akwambiao ni urongo. Tabia mwanamke akikasirika atakupa ulionayo na usokuwa nayo, wewe lako. Mwanamke humvunda neno dogo sana, samahani nana, lakini mi bwana, mimi sijafanya hilo bwana, wewe shauri yako. Haiendi namna hiyo, mpe nafasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake zikiwapanda ule wivu alikiwa akisikiliza mpaka Sayyidina Abu Bakar bin al-Khattab, Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, safari moja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kugonga mlango, asikia Sayyidatuna Aisha sauti imepanda kweli kweli. Mtume akamfungulia akamuuliza kunani? Akamwambia Aisha amekasirika, ndoo tusuluhishe mimi na yeye. Sayyidina Abubakar akamwambia he wallah, nani atazungumza mwanzo? Nana Aisha amwambia Mtume, amwambia Sayyidina Abubakar azungumze yeye, tena asizungumze ila kweli. Mtume Sayyidina Abubakar alimwandika bao, piga kofi moya tu. Nana Aisha akaja nyuma ya maungo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amejificha. Sayyidina Abubakar amwambia, ama kweli wewe ni adui, wewe ugombana na yeye kisha wamkimbilia yeye, wajikinga na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi sikukuitia hili, nimekuita utusuluhishe, sikukuita uje umpige. Angalia leo huyu ni mtume ambiwa sema na usiseme ila mimi shekhe mzima, mimi shekhe mzima. Mpe nafasi mwanamke akikasirika, nafasi ni yake, muate apande apande, wewe vunda na shingo. Kama umesimama piga goti, pole nana, sikutaka kukasirisha, si malengo yangu, si matakwa yangu, si makusudio yangu, ni ibilisi, si wewe umenighuri vipi? Lakini wewe ndo wataka kuonesha sasa mkali, sijui nani nani. Haiendi namna hiyo. Na haya utayaelewa, utayajua ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi aliishi na wake zake. Lakini la, wewe atakuangalia fulani aishi vipi na mkewe, babangu alikuwa sauti yake namna gani nyumbani, na mimi nataka niwe namna hiyo. Koromo tu, ukali tu, siku zote mama yuatoleshwa matozi. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Ma akramahunna illa karim wama ahanahunna illa laim. Hawatukuzi wanawake ila ule mtukufu, na hawatwezi na kuwadhalilisha wanawake ila mdhalilifu. Wala an akuna kariman maghluban khairun min an akuna laiman ghaliba, na mimi kuwa ni mkarimu ni mtukufu ambaye nashindwa niambiwe nimetawaliwa na mke wangu ni bora kuliko kuambiwa mimi ni dikteta nimemtawali mke wangu. Ila masala ya kuvunda dini, masala ya pingana na sharia, mwanamke ataka kutoka hakujistiri, la, hapo la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil. Lakini mambo ya kibinadamu, mambo ya tangamano tu ndani ya nyumba. Angalia Sayyidina Umar bin al-Khattab alikuwa akiwaambia maswahaba namna gani. Alikuja mwanamke kumshtakia, akamwambia mume wangu natamani mimi nitamani chakula kila siku, yeye ni oda oda, leo taka hii, leo taka hii. Sayyidina Umar akanena maneno yake mashuhuri, almu'minu ya'kulu bishahwati ahlihi, mumin hula watamanicho familia yake. Ukijiona wewe nyumbani, jiangalie wewe unachokula wala wanachokitamani wao, au kwaliwa unachotamani wewe. Walmunafiqu yaakulu ahlahu bishahwatihi, mnafiki siku zote hula kwa kile anachotamani watu wake, hula kwa anachotamani yeye. Mimi ndo nikitoa oda leo Ijumaa, leo takabiriani leo, Ba tunchoka na biriani maharusi kila. Nishasema mimi. Biriani, biriani. Sima, sima. Kisha kama hukushiba nenda hoteli ziko tele hapo, kuna ya Arif, kuna ya Abdallah Aswani hapo. Nenda kajipige vizuri vizuri. We kula nena, mashallah kumbe sima Ijumaa upendeza. Huku moyoni stahimili. Kisha toka, lakini uwafurahishe yule familia yako. Sasa haya utawezaje kuyajua? Ukiwa umemsoma Mtume swalla sallam. Utamsoma vipi Mtume swalla sallam ikiwa wampenda? Tumswalie Mtume swalla sallam. Ndugu zangu, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, ni kumpenda yeye tu au kuna ukipenda Mtume huwa kuna kitu umekipenda? Mtu aweza kawa mtu apenda mke wake tu, lakini wale babake na mamake hatamani hata kuwaona. Na hakuna asemao fulani amemuoa kwa ajili ya apenda babake na mamake. Mimi nampenda yeye tu mke wangu, familia yake nimewapenda kwamba familia ya mke wangu, lakini mimi mapenzi yangu yako kwa mke wangu. Lakini yoyote anayempenda Mtume mapenzi ya kikweli ashampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe huna haja kuulizia vipi mimi nitampenda Mungu, wewe ulizia vipi mimi nitampenda nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukishampenda Mtume na ikawa katika ile listi ambayo kwamba imewekwa, je, wewe unao nini matendo yako, maneno yako sawa na aliyoweka Mtume, sunna zako nyumbani vipi? Lao akakutembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwako kuko sawa? Simu, yule mmoja juzi ambiwa katika mawaidha, ambiwa je, simu yako akakujia Mtume akwambia nipe na mimi simu, simpi. Kwa nini simpi? Hafai kuiona mambo yaliyomo ndani, sitompa kwa upe. Subhanallah. Leo wewe wapambana na Mtume live, akwambia nipe na mimi mobile yako, fungulia gallery. Ya Rasulullah, haina gallery. Kwa nini we simu yako haistahiki? Wewe wampenda kweli? Wewe wamuheshimu kweli? Wewe wamtukuza kweli? Wewe umemweka mbele ya macho yako kweli? Nyumbani TV yako ikiwashwa za dhihiri nini? Kuna programu gani? Wengine hata mwezi wa kuzaliwa Mtume swalla sallam hajakaa siku moja yeye peke yake angalau akafikiria sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasoma alizaliwa vipi, kulitokea nini kabla ya kuzaliwa, kulipatikana nini wakati wa kuzaliwa, alilelewa vipi. Soma, nilikwambia mimi, kaa wewe na familia yako, someni sera, msiseme masoma maulidi. Twasoma sera ya nani? Maana pengine hili neno litakuwa kwako nzito, kuna nasoma maulidi. Wewe sema mimi nasoma sera ya Bwana. La mushaha fil istilah, hakuna ugomvi katika istilahi ya majina. Wewe utaita pikipiki, mimi nitaita Honda, mwingine ataita sijui nini. Almuhimu itufikishe malengo. Malengo tunataka tumjue sote mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe utamjua kwa njia gani? Tumia hiyo njia wewe uionayo, na mwenzako ana njia nyingine, bismillah. Almuhimu njia hii haikuja nasi sarihi ya kukataza. Sio wewe utuambie mimi ninamsoma mtume kupitia sijui vitabu vya nani wala nani. Vitabu vilokuja Qur'ani na sunna zake na maelezo ya wanazuoni katika kutuelezea Qur'ani na sunna zake. Bismillah. Utasoma ni nathr, utasoma ni shair, utasoma ni kadhaa kwa Kiswahili, kwa Kisomale, kwa Kihindi. Soma, muhimu toka umjue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili ufikie katika kumpenda. Na utakapofika katika kumpenda utakuwa kama vile alivyonena Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali aliulizwa safari moja, vipi nyinyi mlikuwa mkimpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Asema alikuwa apendekeza kwetu sisi kushinda maji baridi kwa siku zenye joto kwa ule mwenye kiu. Yani mwenye kiu hakuna kitu atamanicho kama nini?
Sasa yule mwenye kiu ambao kwamba atamani sana maji baridi siku za joto, basi sisi alikuwa hakuna kitu tukitamanicho kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio ilikuwa kila kitu chetu. Mtume ndio ilikuwa, yani ndio pumbazi letu, ndio raha yetu, ndio furaha yetu. Na angalia sahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkosa, haji kuswali. Fulani yu wapi? Ya Rasulullah, mgonjwa, twendeni tukamwangalie. Sikiliza, sikiliza, mgonjwa ana maradhi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na masahaba, yalla bismillah, kwenda kumwangalia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufika muona yule sahaba amekonda, mwembamba, amebadilika rangi. Amwambia, mali araka nahilan aljasad hazila aljism, mbona mimi nakuona umekonda namna hii, mwili umeambata, rangi imebadilika. Kwa lugha ya sasa ingeambiwa anaoyo kimwi ono. Na unu ukimwi ni kwa maskini tu, maskini akikonda ni ukimwi, tajiri akikonda sukari. Subhanallah, kuoneana huko. Yani matajiri hawakondi la kwa sukari, maskini wakondeshao ni ukimwi tu. Hukumu mbaya, tusimdhanie mtu vibaya, tuwastiri ngaa wote, tuseme maskini labda ana pressure, labda ana sukari, labda sijui, au mtuzeme uchache hufanya diet. Dhania, tujenge dhana njema. Sikiza huyu sahaba, sikiza maradhi yake: homa la, TB la, kifua kikuu la, sijui corona la, ana nini? Amwambia ya Rasulullah, mimi siku wewe tu umekwenda safari, umekwenda jihadi, mimi sikuwafikiwa kutoka na wewe. Siku hiyo mimi sihisi raha, sijihisi kuwa ni mimi. Kwa ule msemo wanaosema wa Masri, win marra yawm min ghairi ruyak ma inhisibsh min umri, siku moja ikipita sijakuona wewe mtume, hiyo siku sio yangu. Mimi siku yangu na hesabu ni ile siku ambayo kwamba mimi nimeona uso wako ya Rasulullah. Sikiza watu walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani ikiwa kuna siku itapita mimi uso wangu hauoni uso wako ya Rasulullah, wallah si hisabu hiyo ni siku katika umri wangu. Hiyo ni siku imekwenda, lakini haiko katika umri wangu ya Rasulullah. Hii ni hali ya duniani. Nikiketi mimi kikumbuka kwamba wewe kiyama utakuwa na mitume huko, utakuwa mbali, utakuwa kwenye mahala private huko, hatuwezi kufikia. Mi pepo hiyo nitaionea raha vipi bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi hamu yangu si pepo, la alhuru wala alqusur, sitaki wanawake, sitaki majumba, mi nataka nione uso wako ya Rasulullah. Maswahaba wakaangalia akasema, da jamaa, kuna watu kweli wampenda Mtume, si twampenda. Angalia mtu amekuwa mgonjwa kwa kuwa amekosa kumuona Mtume siku fulani, amekuwa mgonjwa kwa kufikiria ikiwa ataingia peponi basi Mtume atakuwa na wake zake huko first class, hatutopata. Mimi faida gani nitaketi na wanawake, nitaketi na sijui na ma swimming pool? Haya yote mimi si muhimu, muhimu mimi niwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pepo yangu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam imbahara, alishangaa kusikia mapenzi kama haya. Akamwambia, kawaangalia maswahaba wote walia kumuona mwendani wao waliavo. Jibrili ateremke na wahi, amwambia, ya Muhammad, Mwenyezi Mungu amesikia kilio cha mja wake, lakini mwambie Mwenyezi Mungu amwambie, waman yuti'illaha warasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika. Haya hupatikana wapi? Dhalika alfadlu min Allah. Wallahi jamanini, hakuna, ikiwa kuna neema yoyote yafaa kuitwa neema, hakuna neema kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama ana ni'matun musdah, mimi ni neema nimetunukiwa kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya bakhtana bin nabii, ya bakhtana bir rasul. Wallahi bakhti yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu ambaye kwamba kuna mtu hata sangine akisikia jina hababaiki, hatikisiki. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini, akapanda mimbari akasema amin. Ha? Panda mimbari usema amin. Akasema amin. Akapanda tena amin. Akapanda ya tatu akasema amin. Masahaba akamuuliza, wama amin ya Rasulullah? Akamwambia, jaani Jibril anifa, amenijia mimi Jibril muda mdogo, akanambia mimi, ya Muhammad, bauda man adraka Ramadhan walam yughfar lah, uko mbali na rehma Mwenyezi Mungu atakaokuupata mwezi wa Ramadhani na asipate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Qul amin, na wewe sema amin, awe mbali. Mtume naye akasema amin, na awe mbali. Umetaka mwenyewe? Wewe umepewa ofa, sema sitaki mimi ofa. Ofa ya msamaha, sitaki kusamehewa. Ufanye nini mtu kama huyo? Na awe mbali. Alipopanda ngazi ya pili aambiwa bauda man adraka abawaihi kilahuma au ihdahuma falam yudkhilahu aljanna. Qul amin. Uko mbali na rehma Mwenyezi Mungu atakayekuadirika wazazi wake wawili au mmoja, isiwe ni sababu ya kumtia yeye peponi. Hakuna mlango mpana baada ya mlango wa mtume kama wa wazazi. Hakuna mlango mpana wa kupata kuingia peponi au kupata radhi za Mwenyezi Mungu baada ya mtume kama wazazi. Sasa yuko mbali ambaye kwamba atawakuta wazazi wake na asiweze kupata radhi za Mola wake. Sema amin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema amin. Haya tatu asema bauda man dhukirta indahu falam yusalli alayk, yuko mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu yule ambaye atasikia jina lako na asikuswalie. Tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi wa alihi. Unajua kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio mlango mkubwa wa kuingia katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alituambiaje katika Qur'ani? Waatul buyuta min abwabiha, ukitaka nyumba yoyote wastahiki upite mlangoni. Umekwenda kwenye bustani wewe, nzuri sana, lakini wewe wataka kuingia kwenye lile bustani, umealikwa haswa, lakini hutaki kupita mlangoni, mwenyewe atakuruhusu? Bana, nenda mlango uko kule. Mimi nataka kupita kwa hapa hapa, nataka kurarua boma, nataka kuvunda, nataka kukata sengenge. Kuna mlango kule uko wazi. Ambia sikubali uingie ila. Na sisi hatuwezi kuingia katika babullah ila kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika mlango wa kuweza kutufikisha ni kukithirisha kumswalia. Lakini huko kumswalia haitoshi tu kiwa mimi na wewe tutabaki sallallahu alaihi, Allahumma salli alaihi alayhi, sallallahu, ni kitu kizuri sana. Lakini kumfuata katika matendo yake, katika maelezo yake ni bora zaidi ukiongezea na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa wewe wamswalia saa zote Allahumma salli alaihi alayhi, lakini wewe umekata kizazi, wewe na ndugu zako hamzungumzi, wewe na jirani yako mwagombana kila siku, wewe na Muislamu mwenzako una utesi, wewe na Muislamu mwenzako una utesi. Uko wapi wewe katika kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Uko wapi wewe katika kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kumsherehekea hasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kueneza sifa zake na kueneza matendo yake na kutangaza sunna zake. Lakini kama tutawasha taa zile za kung'arang'ara sijui nini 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 nini, tusiweke taa ya kuonesha, tutaambia umemetuka tu, lakini hatuoni chochote. Ndio kama yule atakuwa huswalia na hamfuati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakwambia bado hujafikia patakiwapo. Patakiwapo ni kuwa wewe kama kweli wamswalia kisawasawa, basi mfuate. Na yeye ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia vipi katika Qur'ani? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni.
Manake ikiwa nyinyi si mwanipenda mimi kwa ajili mwampenda Mwenyezi Mungu, basi mapenzi yangu ndio mapenzi ya kumpenda Mungu. Mapenzi yangu yapatikana katika kunifuata. Mkinifuata yuhibbukumullah, na Mwenyezi Mungu atawapenda. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia neno moja tu. Kwa nini sisi umma leo, ummati Muhammad, tuko mbange mbange? Kwa sababu hatuna mtume katika nyoyo zetu, yani hatuna mtume katika matendo yetu. Mwenyezi Mungu asemaje? Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wa anta fihim. Kila mmoja ajiulize, hal Rasulullah fi? Mwenyezi Mungu asema hakuna katika lugha ya Kiarabu ibara ambayo kwamba yaonesha kukanusha kwamba baada ya kukanusha huku haiwezekani, kama kusema wama kana. Haiwezekani Mwenyezi Mungu kabisa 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 kutuadhibu ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa uko ndani yetu. Ndani yetu vipi? Yani ndani ya matendo yetu, ndani ya majumba yetu, ndani ya muamala wetu. Ni wangapi wenye kuuza hunena urongo, husema urongo? Ni wangapi wenye kukodisha husema urongo? Ni wangapi wenye kukopesha husema urongo? Ni wangapi watu kuwa uriba? Ni wangapi walokatana ndugu kwa ndugu? Ni wangapi walodhulumiana? Ni wangapi waloghushiana? Sisi haturuhusiwi katika Uislamu kumghushi na kumdanganya na kumpokonya na kumdhulumu hata majusi anaoabudu jua. Hufai? Huyo anaoabudu jua, mwate abudu ng'ombe. Haki yake usimdhulumu, usimwambie urongo, usimtukulie chake. Wa hisabuhu ala Allah, hisabu mwate Mwenyezi Mungu. Inna ilaina thumma inna alaina. Mungu anena hisabu ni yulangu mimi, si wewe kazi yako kuwahesabu mtu. Hufai kumtukana. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilmin. Usimsababishie asomwabudu Mungu kumtukana Mungu. Ye mwate abudu atakacho, we muheshimu. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia lakum dinukum, we angalia dini yako na wao wate na dini yao. We angalia dini yako, usiingilie dini ya mwenzako, usiitukane dini ya mwenzako. Tahadhari kutukana dini. Hakuna kitu kibaya katika Uislamu kama kutukana dini. Anayefuata dini ni tofauti na dini. Mimi si Uislamu, mimi ni Muislamu. Uislamu ni kitu na mimi ni kitu kingine. Mimi nikifuata Uislamu nitaambiwa mimi nimeufuata Uislamu. Mimi nikiukosea Uislamu nitaambiwa mimi nimeukosea Uislamu. Si Uislamu umekosea. Uislamu haukosei mtu, lakini Muislamu aweza kukosea kwa jina la Uislamu, lakini si Uislamu uliomwambia yeye akosee. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia wama kana Allahu liyu'adhibahum. Hakuwa Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu hawezi kuwa namna hiyo akatuadhibu hizi adhabu tuzipatazo lao tungepatikana na sifa hii ya pili, wa anta fihim. Manake sifa ni mbili, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Istighfari na kumweka mtume ndani ya nyoyo. Na nikizungumza ndani ya nyoyo useme mimi mtume amejaa. Matendo, nyumba yako ni ya mtume, ndia yako ni ya mtume, kuangalia kwako ni kimtume, kusikiliza kwako kimtume, kupeana kwako, kukutukua kwako, kila matendo yako ni mtume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa namna hiyo, wallahi hatuwezi kuadhibiwa. Na tutakapo kukhalifu hini, tujue hatuna kinga. Kinga ni hizi mbili za uhakika, sio hizi sindano za vaccination. Tumedunga mbili, sasa uambiwa tena kuna ya tatu, booster inaitwa, kisha itakuja tena baada ya kubustiwa ufanywa nini tena? Kitu umeshakukiboost atakia nini tena? Waambia sasa ndo utachajiwa sasa. Lakini wallahi hizi kinga mbili, istighfar na kumweka mtumi, khalas, hizi ni kinga. Nieteeni mmoja alolazimiana na hizi vitu viwili kisha akawa amepewa adhabu na Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Maana sisi Iko siku nitakuja kuelezea tofauti ya adhabu na tofauti ya ikhtibar, mtihani. Leo sisi mtu akipatikana na tatizo, ikiwa wampenda sema kibati cha Mungu. Ikiwa humpendi sema miskini ana mitihani. Yule yule ile ile tatizo lile lile, huyu amepinduka na gari na huyu amepinduka na gari, huyu wampenda miskini, mitihani mwendeme na hasadi. Alokuambia wewe mitihani na hasadi nani? Mwingine humpendi, ona bati la Mungu na bado ile machache. Yani wewe ndo wakariri, hunu ni mtihani na hii ni nini? Ni adhabu. Iko siku nitakuja kueleza ujue tofauti pale upatikanapo na jambo mwanzo, wewe aje ustadhi, mimi nina hasadi, ustadhi hasadi imenifuata sana. Yani wewe husengenyi. Yani Mungu hana ndia ya kukupa adhabu wewe ila kukupa hasadi. Wewe husengenyi, wewe hujala rushwa, wewe hujala riba, wewe hujachukua cha watu, wewe hujafitinisha, wewe hujagombana, uko kamili. Sasa Mungu atakuinua daraja ndio kuetea mahasidi. Lakini kumbe ukijipekua pekua kazi yako umefungua kwa riba. Hasa ulikuwa unataka nini wewe tena? Nataka Mungu akupe nini? Kazi ulioanzisha, mtaji ulioanzisha ni riba. Nyumba uliokaa umenyang'anya mirathi wendani wako. Yaani ukipekuliwa pekuliwa utakutwa na madhambi yameanza nyele mpaka unyaa. Nasallallahu salamata wal afia. Ulikuwa unatarajia nini tena kwa Mwenyezi Mungu? Lakini ngome mbili hizi. Ngome ya kwanza ni istighfar, ngome ya pili ni kumuingiza nani majumbani, ni kumuingiza nani zifuani, ni kumuingiza nani katika miamala yetu, maduka yetu, misikiti yetu, madrasa yetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe wangu wa mwisho ndugu zangu, tutake tusitake, dini hatutaki kuisoma ndugu zangu. Huu ndio ukweli. Kila mmoja yuko maskuli. Dini haina wenyewe, dini haina umuhimu. Ndugu zangu, tumekuwa twasoma skuli Jumatatu mpaka Jumamosi. Tumekuwa twasoma skuli tukiwa skuli, watoto wakiwa skuli, tumekuwa twasoma skuli watoto wakiwa manyumbani. Jamanini, ni mwiko. Sisi tumesoma. Mimi sikusoma skuli, lakini mimi nimesoma madrasa. Sikujaliwa siku moja kuambiwa hii ni homework, naenda nyumbani kafanye. Kwa sababu mimi nimeletwa madrasa nisome madrasa. Sikuletwa madrasa nije nikusomeshwe tena nyumbani. Sasa faida mimi mamangu kunieta madrasa, kama yeye alikuwa aweza kunisomesha angenieta kwako? Mimi nimetoa mtoto wangu kuletea wewe mwalimu skuli. Kisha wewe mwalimu utoe skuli mwambie nenda nyumbani ukafanya nini? Mimi na ule mtoto wangu tukae wakati gani? Mimi na ule mtoto wangu nimsikilize Qur'ani wakati gani? Jamanini, sisi tukatazwa kusoma dini na sisi tuko tu kama sijui watu gani twafuata tu. Watoto saa 12 wenda skuli, warudi saa 12 skuli, na wakirudi begi limemchosha. Kwa nini urudi na vitabu? Ah, tumepewa homework na nyumbani. Why wapewe homework nyumbani? Haya ya nyumbani atafundishwa saa ngapi? Mtoto wa kike utamfundisha saa ngapi mambo ya kinyumba? Naye ana homework. Viongozi haliwajali jambo kama hili. Sisi wenyewe hebu tugomeni, watoto wasende shule kabla ya saa 2. Watawafukuza watoto wote, lakini tuwaogopa watakosa kumuiwa mtume skuli. Ndio maana yake uona kama skuli enda kufundishwa Mungu na mtume, na natija wanaoipata watoto wetu ni ipi? Hebu niambieni, watoto wangapi Mombasa mara hii wamekwenda university? Wamefeli duniani na akhira, nasallallahu salama wal afia. Angalau wangekuwa wamepata hiyo dunia. Mungu anena man arada ajilata aljanna lahu, atakaye dunia humpa. Sisi hata Mungu hatupi. Ndugu zangu, tuko mbali. Misikiti hapa zamani Mombasa ilikuwa na madarasa saa 10, ilikuwa na madarasa magharibi, ilikuwa na darasa baada alfajiri. Hakuna tena, watu hawasomi tena. Sisi hapa huweka darasa hapa, wengine kwambia si ufungue na darasa alfajiri, hilo la magharibi sina wae. Huu ndio ukweli. Hatutaki kusoma elimu, elimu ya kisharia. Mimi ndio nikusudiao.
Si vibaya kusoma skuli, sijakataza, lakini kwa mpangilio twendao, skuli yatukosesha kuijua dini yetu. Tutafikia wakati hawa watoto ndipo pale sasa anapopata mtu kidogo tu, panga panga, kisu kisu, lepua lepua, hana misingi ya kidini, hakuisoma dini. Ho walimu, jambo la kusikitisha, walimu wasomesha wari ukufundisha arkanul islami khamsa, shahada tu, ukimuuliza wewe wapige shahada, sasa wewe unamsomesha mimi shahada, wewe mwenyewe huipigi hiyo shahada. Si Waislamu, si Waislamu. Hata kama ni Muislamu, tuangalie dini tutaichukua kwa nani? Mbona hizi university mtu huchagua sawa, ukasikia fulani uko mwate stir hali, lakini angepata university fulani ingekuwa bora. Kwani masomo yasomeshwa kule na huku mtofauti? Sikia kuna university yuzi tumeoneshwa Nairobi pale, ukaambiwa hizi ndo hii university ndo wabunge watoto wao soma hapa. Kwa nini? Sema ghali sana. Kwani usomeshwa masomo mengine tofauti na yale? Haa tu hapa sijui sijui sijui, basi maelezo. Kwa nini dini iwe nyepesi? Kwa nini dini iwe rahisi? Ni kwamba sisi wenyewe dini yetu hatujaipa value, hatujaipa value. Hakuna mkerao kuona mtoto wake hasomi dini. Leo watoto hawajui kushika miswahafu, hawajui kusoma Qur'ani. Watatoka kesho watoto wende picnic, afe mmoja wao, hawajui kumuosha, hawajui namna kuswalia. Tufanyeje? Mleni. Hali tusitekeni jamanini, hali mbaya, hali mbaya jamanini. Skuli kila muonao skuli skuli skuli, pesa zenda tenge. Tulikataa kulipa kwenye dini, twenda kulipishwa kwenye dunia na hatufaishi lolote. Watu hulalamika madrasa, madrasa fizi mpanda, hamu silipe, waenda kulipa huko skuli. Tena ukisikia skuli ina jina la Kiislamu ndo ghali zaidi, haisaidii kamwe. Afadhali skuli ikiwa ya Catholic huwa ni rahisi. Skuli ikipewa jina la Kiislamu ndo haingiliki. We nenda Sheikh Khalifa ulize bei gani? Ni msaada ule? Poleni, sina chuki na skuli yoyote, lakini ajabu ingekuwa ile angalau iwe ndo rahisi zaidi ya mtu tajiri. Hasha, ni Sheikh Khalifa ufanya biashara na Wakenya, ataka senti zetu za Wakenya. Angalau mungenena skuli ya mtu kutoka Bajunini miskini afanya biashara, lakini mtu kama Sheikh Khalifa miskini si kama yeye ataka senti za huku kwetu, haingi kubaliki hata kiakili. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu wale watakaokuwa wana sauti ya kuweza kufikisha hunu ujumbe. Skuli zimetukosesha nafasi za kukaa na watoto wetu, zimetukosesha nafasi ya watoto wetu kuisoma dini yetu. Tuweni na ghera na hii dini. Kama we huna time ya kukaa na mzee wako mwanao, basi angalau kuwa na ghera mwanao apate nafasi ya kusoma dini, amjue Mola wake. Kisha kesho we utakuja lalamika watoto hawatuheshimu. Mtoto kumfundisha dini hakwenda kumjua Mungu amwambia nini. Amekwenda huko akafundishwa physics, sijui ndo chemistry, sijui haya hizo chemistry sasa kumiminia nazo mwenyewe. Huu ndio ujumbe wangu, tafadhalini tukaeni makini. Lazima tuamke sisi wazazi tuseme enough it's enough, tosha. Kila leo kila ajaye sistimu yake anza mapema zaidi. Why? Kwa nini department zote zaanza saa 2, skuli ianze kabla saa 2? Kwa nini? Ni nani aloamrisha? Alafu natija ya kuanza saa 2 wapi? Kila kiongezwa masaa uzidi kufeli. Kila masaa yakiongezwa na kufeli uzidi. Hatuoni natija ya kuongezwa haya masaa. Kuongezwa masaa ni kuongezewa hamu. We kijana atoke alfajiri mashekuu, una hamu, si huyu atafika salama, atatekwa. Lakini sisi tuko, utanena hii ni skuli, tumeambiwa ni hija. Aso kwenda skuli kama amekataa kwenda hija. La haula wala quwwata illa billah. Na wasisome maisha yao. Watakosa nini? Mimi sikusoma skuli, mmekosa nini kwa Mola wangu? Mmekosa nini katika dunia yangu? Sikusoma, sijui hata ile klasi ya skuli iko vipi. Hao waliosoma ni wengi, tulikuwa nao madrasa wakaata wakaenda skuli, waulizeni wamepata nini kwa skuli yao.
Basi tutuitizie kwamba maisha hayendi bila skuli, maisha haiwezekani bila skuli. La wallah, maisha ni kumtegemea Mungu, maisha ni kumtegemea Mungu, maisha ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu waman yatawakkal ala Allahi, hatotoshelezwa na rais wala na deputy, fahuwa hasbu, Mungu peke yake atamtosheleza. Alaysa Allahu bikafin abda? Bala, Mungu hatutoshi sisi? Kwa nini tupelekwa mbio namna hii? Poleni, nimewatukulia wakati. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.